Naam. Wanaochukua fungu la nusu wako watano. Wa kwanza ni mume, na mume tushamjadili, ana sharti moja ili achukue nusu ya mali ya mke wake. Wa pili ni mtoto wa kike, mtoto wa kike ambaye kwa Kiarabu anaitwa albint. Huyu atachukua nusu ya mali ya baba yake mzazi kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, asiwepo mtoto wa kiume ambaye kwa kiilmu ya faraidh inaitwa adamu wujudi muassib. Asiwepo mtoto wa kiume, asiwepo mtoto wa kiume. Kwa sababu gani mtoto wa kiume hatakiwi kuwepo? Kwa sababu huyu binti hatochukua nusu ya mali. Huyu mtoto wa kiume atampa nguvu huyu mtoto wa kike, atamwambia njoo tukombe mali. Kwa hiyo hawatakuwa na fungu, watakuwa ni asaba. Kwa hiyo sharti ya huyu achukue nusu mtoto wa kike, asiwepo mtoto wa kiume. Sharti ya pili, huyu ni masharti mawili tu, asiwepo mfano wake, adamu almumathil, yani huyu mtoto wa kike awe, wakiwa wengi hawachukui nusu, wanachukua mbili chini ya tatu ya mali. Kwa sharti ya pili awe mmoja, awe. Haya ndio masharti ya mtoto wa kike kuchukua nusu ya mali. Sharti ya kwanza asiwepo mtoto wa kiume. Sharti ya pili awe peke yake, wasiwe wengi. Haya, tushamaliza fungu la mtoto wa kike, tuanze kufanya mifano sasa. Mtu yote atoe mfano. Tunasema hakuna mtu isipokuwa amefiwa. Yeyote atoe mfano. Naanza mimi kutoa mfano, afu nyinyi mtatoa mfano. Tayib. Mfano wa kwanza, amefariki mzazi anaitwa Muhammad, akaacha mtoto wa kike na mjukuu wa kike. Nikisema mjukuu wa kike nakusudia nini? Sio mtoto wako wa kike mtoto wake, mtoto wa kiume, mtoto wako wa kiume binti yake. Na tulisema kwenye darasa ya mwanzo na tukataja warithi wanaorithi katika wanaume na wanawake. Yeyote anayebeba jina lako, Muhammad bin Salim bin Ahmad, Maryam bin Salim bin Ahmad, huyu Maryam atamrithi Ahmad kwa sababu huyu amebeba jina lake. Hapa kafariki huyu Muhammad, kaacha mtoto wa kike na kaacha mjukuu wa kike. Na tumalizie wa mwisho, akaacha na kaka yake, akaacha na kaka. Sawa. Kaka ndiyo mwanaume pekee hapa. Kwa hiyo hawa watu wenye kuchukua fungu, wakishachukua mafungu yao, kaka anakuja anachukua mali yote. Mtoto wa kike kwanza utampa nusu ya mali. Mtoto wa kike anachukua nusu ya mali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtoto wa kiume na hawako wengi, yuko mmoja. Atachukua nusu ya mali. Atachukua nusu ya mali. Huyu mjukuu wa kike huyu atachukua kitu gani? Huyu kama wanazuoni wanavyosema atachukua sudus albaqi. Kwa sababu gani? Hawa na hawa wote ni watoto wa kike, kana kwamba wingi wao ni theluthi mbili, nisiwachanganye. Almuhimu, huyu anachukua nusu, huyu atachukua baki ya mali. Mfano wa kwanza umekwisha. Almuhimu, swali la pili, amefariki akaacha binti, akaacha na mama, akaacha na mke, au tuseme ameacha mume, sababu mara mwisho tumesoma akachukua mume, ameacha na mume, akaacha na baba.
Tunasema kwanza tuna hapa wenye fungu. Mwenye fungu hapa ni binti, mama ana fungu, mume ana fungu. Baba ima achukue fungu au achukue mali yote. Kwa hiyo huyu unamfanya alhiqul faraidha. Nga Mtume amesema faraidha, wapeni wenye fungu mafungu yao, fama baqiya fali aula rajulin dhakar. Huyu aula rajulin dhakar unamwacha wa mwisho. Njoo kwa binti. Masharti ya binti ni mawili tu. Wewe angalia hapa. Binti katika hali hii kuna mfano wake, kuna yuko peke yake au wako wengi? Yuko peke yake. Kwa sharti ya kwanza kuchukua nusu imetimia. Twende sharti ya pili. Sharti ya pili, asiwepo mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume yupo hayupo? Yupo. Mtoto wa kiume hayupo, Sheikh. Mtoto hayupo. Kwa hiyo huyu utampa nusu binti, nusu ya mali. Kisha unakuja kwa mama. Mama atakuja kumzungumzia. Yeye anachukua ima theluthi ya mali au 1/6 ya mali. Kwa hali hii mama anachukua 1/6 ya mali. Tutakuja kumsoma, tusio na haraka. 1/6 ya mali. Mume huyu tulimsoma huyu. Tukasema sharti yake ya kuchukua nusu ni moja, wasiwepo watoto. Watoto wasikuwepo. Hapa kuna mtoto, hakuna mtoto? Mtoto wa marehemu eh? Yupo mtoto hayupo? Yupo Sheikh. Kwa hiyo hapa hawezi kuchukua mume, hawezi kuchukua nusu ya mali. Atachukua 1/4 kwa sababu sharti ya nusu imeshaharibika. Baba mtu wa mwisho anakomba mali yote. Tunaandika hapa kilichobaki. Angalia nusu, 1/6, 1/4. Tulisema darsa ya mwanzo, unaangalia namba zilizokuwa chini. Una ngapi? Aha. Aha. Unaziandika hapa. Una 2, 6 na 4. Kwanza 2 inaingia kwenye 4 na inaingia kwenye 6. 2 inaingia kwenye 4 na inaingia kwenye 6. Kwa hiyo hauna habari nayo, unaifuta kana kwamba haipo. Utabaki na 6 na ngapi? 6 na 4. Ikikutana 6 na 4, asul masala moja kwa moja weka 12. Inawezekana mtu akaniulize umepataje 12 kwenye 6 na 4? Waliokwenda shule wanafanyaga hivi. 6 4 zinaingia ngapi hapa? 2, kisha 3 2, kisha 2, kisha 3, kisha 1, kisha 3, 3 2 2, 3 mara 2, 6 mara 2, 12, ndio ile pale. Lakini ambao sisi tumeruka ukuta, ukikutana na 6 na 4 weka 12, wala usiwe na mambo mengi. Haya, nusu ya 12 ni ngapi? Naandika hapa 6. 1/6 ya 12 au 12 ganya kwa 6, 2. 12 ganya kwa 4, 3. Haya, 3 2 6, ngapi hizo? 11, si ndio? Imebaki ngapi kwenye 12? 1. Utaweka hapa 1. Sasa tuchukulie huyu marehemu ameacha milioni 120. Kaacha milioni 120, ndio mirathi hiyo. Binti atachukua ngapi? Binti si nusu, mpe 60 yake, wala usihangaike. Kwa binti ana 60, milioni 60. Kisha mama anaondoka na ngapi? 20. Tufanye 2 kwa 12, 1 chini 6, naam 20. Mama anaondoka na milioni 20. Mume ataondoka milioni 30. 2 30. Ukikosea ushadhulumu watu na unabeba dhambi. Baba kilichobaki 60, 20, 30, 110 hiyo. Imebaki ngapi? Kwenye 120 toa 110, inabaki ngapi? Milioni 10. Baba akachukua Milioni 10. Lakini hapa pia baba anachukua 1 chini ya 6 jumlisha kilichobaki. Hapa kuna ishkali. Inakuwaje baba anachukua chache kuliko mama? Hii masala ambayo niliwatajia mwanzoni, kuna mtu aliuliza swali nikamwambia si tusiingie huko kwa sababu hatuisomi mirathi kama ni fani. Tunasoma ili kukuondolea matongotongo ya macho, ujue huyu anarithi ngapi, kwa sababu katika ilmu ambayo watu hawaifahamu kabisa. Juzi hapo tu mtu anasema kwamba mtoto wa kike harithi, na anaapa kabisa, wallahi mtoto wa kike harithi hapo. Sasa ukiona hali imefikia hivyo, ujue kuna jahili. Hii isibaki tu wao wanasoma hawa vijana wa maahad na wa vijana wa kisheria wanaosoma elimu ya kisheria. Elimu hii ni pana na ni ngumu, na ndio maana unaona mimi nakusogezea kwa njia ya kukufupishia. Sehemu yote muhimu tunaizungumzia. Allah tuwafikishe. Tayib, upande wa binti tushamaliza, utaingia, tulisema warithi wanaochukua nusu ni watano, si mnakumbuka? Wa kwanza tulisema mume, wa pili binti, wa tatu mjukuu wa kike, wa nne dada wa baba na mama, wa tano wa mwisho ni dada wa baba tu. Tushamaliza mume, mtoto wa kike tushamaliza. Tunaingia sasa mjukuu wa kike. Anayechukua nusu ni mjukuu wa kike. Inshallah ikifika dakika 40 tunasimama. Mjukuu wa kike huyu, kama mnakumbuka, tulisema yule ambaye anabeba jina lako. Sio kila mjukuu, ni mjukuu anayebeba jina lako. Lakini hapa awe wa kike. Huyu masharti yake ni matatu. Masharti yake huyu ni ngapi? Mume sharti yake moja, mtoto wa kike masharti yake, mjukuu wa kike masharti yake. Haya masharti ya mtoto wa kike hizi mbili hizi unaweka hapa, ongeza na ya tatu. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya mjukuu wa kike kuchukua nusu, asiwepo, usiseme mtoto sasa, sababu huyu ni mjukuu, si ndio? Utasema mjukuu wa kiume. Kwa hiyo hapa sharti ya kwanza asiwepo mjukuu wa kiume. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili hapa awe nini? Na hapa takuwa hivyo hivyo, awe mmoja. Kwa Kiarabu wanasema hapa adamul mumathala au mumathil, na hapa adamu muassib. Au kwenye mumathil wanasema musharaka, awe peke yake, wasiwe wawili. Wakiwa wawili tu fungu linapungua, haiwi nusu tena, itakuwa mbili chini ya tatu, theluthi mbili ya mali. Sharti ya mwisho au ya tatu ya mjukuu wa kike kuchukua nusu ni asiwepo huyu asiwepo. Utasema asiwepo mtoto wa daraja ya juu. Kwa Kiarabu unasema adamul far'ul warith. Kwa Kiswahili sio utaiweka vipi? Kwa sababu asili huyu ni tabaka la mwanzo, si mtoto huyu. Huyu ni mjukuu, ni tabaka la pili. Haiwezekani tabaka la mwanzo ambaye yuko karibu na maiti azuiliwe na aliyekuwa chini, bali wa chini tabaka la pili atazuiliwa na tabaka ya juu. Ndio sio nimeeleweka? Iko wazi? Kwa hiyo hapo utasema asiwepo mrithi, mrithi mtoto, sawa. Asiwepo mrithi mtoto. Uwezi ukawa na ufanisi kwenye mirathi mpaka ufanye maswali mengi. Yaani wewe unaamka unafanya, unalala unakumbuka walifariki tu. Kafa huyu kacha huyu, huyu kafa kacha huyu, huyu kafa. Hii ndio kazi ya mirathi. Tufanye mfano wa mjukuu wa kike. Na hapa tulishafanya kama mnakumbuka mfano wa wale mtoto wa kiume.
Mtoto wa kike, tukamweka hapa mjukuu wa kike. Sharti ya kwanza asiwepo, hii asiwepo, asiwepo mjukuu wa kiume. Haya, kafariki mtu kaacha mjukuu wa kiume na ameacha na mjukuu wa kike na ameacha mke. Kitu cha kwanza tunatafuta wanaochukua fungu, sio wenye kukusanya mali. Wanaochukua fungu hapa kwa haraka haraka ni nani? Huyu hapa, mke. Mke hazuiliwi na mtu yoyote, mume hazuiliwi na mtu yoyote, ima achukue nusu au achukue robo, mume hana fungu lingine. Mke ima achukue robo au achukue 1 chini ya 8 ya mali, basi hakuna kumzuia. Atazuiliwa kuchukua robo ya mali kwa kuchukua 1 chini ya 8 wakiwepo watoto au wajukuu. Hapa kuna wajukuu, angalia, kuna mjukuu wa kike na mjukuu huyu. Moja kwa moja hatachukua robo, atachukua 1 chini ya 8 ya mali, kwa sababu hawa wamempunguzia fungu. Sawa jamani? Kwa utaandika hapa 1 chini ya 8. Mjukuu wa kike masharti yake haya hapa, tuyasome. Sharti la kwanza, asiwepo mjukuu wa kiume. Hapa yupo hayupo? Yupo, eh? Kwa hiyo kwenye fungu la nusu mtoe, hawezi akachukua nusu kwa sababu uwepo wa huyu. Tulisema mtoto wa kiume anamvuta aliyekuwa chini, mtoto wa kike atavutwa, atamwambia njoo tukombe mali yote. Kwa hiyo hawa wote watakomba mali kilichobaki. Nimeandika B hapa, maana yake kilichobaki. Huyu atachukua fungu lake, huyu mke tuseme imeachwa milioni 80. Mke ataondoka na milioni yake 10, 70 iliyobaki yote wanagawana hawa. Na usisahau mtoto wa kiume anachukua mara mbili ya mtoto wa kike. Sasa 70 igawanye kwa 3, kwa sababu hautopiga vichwa viwili, utapiga vichwa, kwa sababu huyu ni sawa na mbili. Sawa jamani? Toe mfano mwingine. Amefariki mtu ameacha mjukuu wa kike pamoja na mke. Mjukuu wa kike ameacha mjukuu wa kike na baba. Baba kwa mujibu wa marehemu ni nani? Ni baba. Lakini huyu kwa mujibu wa huyu ni nani? Si babu, baba, babu yake baba, sababu ni babu wa tatu au wa pili kama sijakosea. Lakini wewe usiwaangalie wale, wewe dili na marehemu. Sawa? Mjukuu wa kike sharti zake tatu. Ya kwanza siwepo mjukuu wa kiume. Mjukuu wa kiume yupo hayupo? Hayupo. Kwa sharti ya kwanza ya kuchukua nusu imetimia. Tuende sharti ya pili, awe peke yake, wasiwe wengi. Hapa yuko peke yake au wako wengi? Sharti ya pili imetimia. Tuende sharti ya tatu, awepo asiwepo mrithi mtoto. Kuna mrithi mtoto hapa zaidi yake. Kwa hiyo mtoto wa kike atachukua nusu ya mali. Baba kama kawaida yake yeye anakomba, atachukua kilichobaki ambayo ni nusu ya mali. Kama milioni 200, huyu atachukua 100, huyu atachukua 100. Kesi imeisha. Tufanye swali la mwisho kwenye mjukuu wa kike. Tuseme mtu yote amefariki ameacha halaka halikun, akaacha mjukuu wa kike. Kisha tena hawa wajukuu wako watatu. Kisha akaacha na baba na mume, mjukuu wa kike. Tumesema siku zote anza na nani wanaochukua fungu. Hapa anayechukua fungu ni nani na nani? Wa kwanza huyu hapa. Huyu habadiliki, huyu mume. Huyu ima achukue, tumesema ima nusu au robo. Sharti ya mume kuchukua nusu ni moja, hii hapa. Watoto wasiwepo. Hapa kuna mtoto, hayupo mtoto. Mtoto na wajukuu yani.
Mtoto na wajukuu. Hapa kuna wajukuu. Kwa hiyo huyu tena kashazuiliwa, hatachukua nusu ya mali, atachukua moja chini ya nne ya mali. Wajukuu hawa wa kike kwa wangapi? Watatu. Lakini sharti ya kwanza asiwepo mjukuu wa kiume, hapa hayupo. Asiwepo, awe mmoja, na hapa kwa watatu. Hatimaye sharti ya kuchukua nusu imesha kufa. Kwa hiyo hatachukua nusu wana. Watachukua kwa sababu ni wengi, alafu ni watoto wa kike, watachukua mbili chini ya tatu ya mali. Baba anakomba mali iliyobaki yote. Ukitaka kutoa asl masala hapa unaangalia 4 na 3, unaipiga sababu hazingiliani, inakuwa ni ngapi? 12. Utaka asl masala hapa 12. Kisha huyu mjukuu wajukuu wa kike atachukua fungu la 4, huyu atachukua fungu la 3, baba atachukua 5. Wameacha milioni 12. Wajukuu wa kike watagawana milioni 4, baba atachukua milioni 5, mume atachukua milioni 3. Fungu limeisha. Naam, naona imebaki dakika moja. Haya, tufanye swali la mwisho. Wa mwanzo ambao watachukua, unaangalia wenye fungu ni mume. Amefariki, ameacha wajukuu wa kike watatu, akaacha na mtoto wa kiume mmoja, akaacha na mume. Maanake alifariki hapa nani? Haya, inakuwaje baba Sheikh? Ameacha mume. Baba anaolewa. Alifariki mwanamke, sawa, ambaye huyu ni mume wake, huyu ni mtoto wake wa kiume, na huyu ni mjukuu wake wa kike, sawa? Taib. Wajukuu wa kike hawawezi kuchukua. Kwa sababu gani? Yupo huyu kizingiti huyu. Mtoto wa kiume tunasema ni nuksi. Mtu asijakaelewa nuksi kama nuksi ambayo tatayur, hapana. Nuksi manake nakusudia kizuizi, wala sikusudii, nakusudia mimbabi lughawi, sikusudii mimbabi istilahi. Huyu ni kizuizi. Hawa wote huyu atazuiliwa. Achana na huyu, tuseme huyu pia tumewasahau, ana kaka 7, dada 4. Madama yupo huyu mtoto wa kiume, hawa wote unapiga X. Atarithi yeye na mume. Mume tumesema hazuiliwi, lakini hatochukua nusu kwa sababu uwepo ambaye ni huyu mtoto. Atachukua moja chini ya 4 ya mali, kilichobaki chote kinakwenda mfukoni wa huyu mtoto wa kiume. Imeachwa milioni au bilioni 4 tuseme. Mume ataondoka na bilioni 1, mtoto ataondoka na bilioni 3. Kesi imeisha. Tufungue mlango wa maswali, maana tumegundua darasa ya mirathi na maswali mengi.
Yaani kuna watu huwa wanafariki hawaachi pesa, wanaacha mashamba ima au mifugo.
Naam.
Sasa hii ina katika kugawana hii inagawanywa vipi? Kwa sababu mtu anakuwa ameacha shamba, ameacha labda kuku au ng'ombe na labda sehemu za shambani huko labda ameacha na michikichi.
Naam.
Tunaifahamu michikichi ustadh?
Naam, naam. Almuhim, Sheikh anauliza swali lake kwa ufupi. Amefariki marehemu, hajaacha hela, lakini kaacha tofauti na hela, kaacha mali, shamba, au tuseme kaacha kampuni, si ndio? Na ana hisa pale. Ndio maana wanazuoni wakaweka mfumo wa fungu. Tumesema mume anachukua nusu ya mali, maana yake atachukua nusu ya shamba. Si umeelewa? Chochote ambacho kinagawanyika yeye anachukua nusu. Tuseme haigawanyiki. Shamba ile ni wanauza mazao, wanapata hela, wana nini? Ile fungu la kuuza, kila wakiuza faida itakayopatikana ya huyu na kwenda nusu. Tuseme ana kampuni kubwa ya maji au maziwa. Serikali pia inaona kwamba hawa wakigawana, kwanza asili ya kugawana mali ukivunja vunja ile inapungua nguvu na uzalishaji wa ile kitu inapungua. Asili kwa hivyo, sababu vile mali yote ilikuwa ya mtu mmoja na nyingine zilikuwa zinasukumana, yani mali hii inasukuma hii inasukuma hii, lakini mkianza kugawana zinapungua nguvu.
Na serikali pia inaangalia upande wa uzalishaji, upande wa iktisadi, upande kwamba inaleta msukumo katika mzunguko wa biashara katika nchi. Serikali pia inaathirika, biashara inaathirika. Tuseme ni kampuni kubwa, serikali ina haki ya kuzuia watu wasigawane, yani sio hii nusu uchukua wewe, lakini zile faida zitakazopatikana kama wao wanagawana faida kila baada ya mwaka, nusu itaenda kwa mume, robo sijui itaenda kwa huyu, kila mmoja anaondoka na fungu lake. Kwa ima wagawane mali, kila mmoja aweke mfukoni, au wagawane inaitwa kharaj, au wagawane faida inayopatikana. Naam.
Hapo kwenye mfano wa mwisho uliotoa umesema kwamba akifa mke labda akabakia mume, mtoto wa kiume na wajukuu zake wale ambao wa kike na wa kiume, ambao umesema mume atachukua nusu kama hata kuwepo mtoto wa kiume, si ndio? Umesema kwamba mume kama mkeo amekufa kaacha watoto na wajukuu zake, ye anaruhusa kuchukua nusu kama watoto hawatokuwepo, si ndio?
Naam.
Sasa au wajukuu pale umeweka mfano wa watoto wa kiume ambaye ndo alikuwepo.
Watoto au wajukuu. Naam.
Kama wa kiume hayupo, yupo wa kike na wajukuu.
Naam, wale wajukuu, mtoto wa kike utaangalia sharti yake hapa, naikumbuka hapa, awe peke yake na asiwepo mtoto wa kiume, utampa nusu ya mali. Alafu wale wajukuu watagawana 1 chini ya 6. Wajukuu wote watagawana 1 chini ya 6 ikiwa wao ni wa kike, kwa sababu imekuja ile wanazuoni, hii ni ijtihadi ya wanazuoni, wamechukulia kana kwamba mtoto wa kike na mjukuu wa kike wote ni wanawake, na wote wanachukua wakiwa wengi wanachukua 2 chini ya 3 ya mali. Lakini huyu wa kike ana nguvu kuliko wajukuu, wakasema hapana, huyu tumpe nusu, alafu kitakachobaki ukitoa kwenye theluthi mbili, ukitoa nusu, kitakachobaki ni ngapi? Ni 1 chini ya 6. Ndio wamepewa. Hii ni hesabu. Moja chini ya 2, nusu ya mali, ukijumlisha na 1 chini ya 6 ya mali unapata 2 chini ya 3. Hiyo ndio makusudio yao. Sawa? Kwa hiyo wakampa nusu ya mali binti, na wajukuu wa kike watapewa 1 chini ya 6 kwa kilichobaki kwenye theluthi mbili. Tutakuja kusoma inshallah, tutakuja kufanya mfano. Naam.
Hapo kwenye mgawanyo, mama ndo anakuwa amefariki,
Naam. Naam.
anabaki baba na mtoto wake.
Amefariki mtu au? Sijasikia vizuri.
Nasema hapo ulipokuwa unatufundisha, wanaobaki mtoto na baba, mama ndo anakuwa amefariki.
Naam Sheikh. Naam.
Kwenye ule mgawanyo wa mali, ile mali inakuwa imechumwa na mama ndo inaogaiwa, au amechuma mama na baba, tunagaiwa wote tuliobaki.
Naam. Naam. Swali zuri, na hata wiki iliyopita niliulizwa swali hili kama sijasahau. Mali ya marehemu aliyefariki ndiyo inagawanywa. Tuseme, na hii ni asili, hata Watanzania wanayo tabia hiyo. Huku kwa wenzetu Waarabu sijaona, lakini Tanzania hii nimeiona. Mume na mke wanashirikiana kwenye kutafuta mali, sababu wote wanafanya kazi na hawaweki wazi hili fungu la nani na hili fungu la nani. Wao wanakwenda tu, shamba la mume wangu, shamba la mke wangu, tumeshirikiana, wanakwenda. Siku sasa akija akifariki mmoja wao, wanaoleta matatizo ni ndugu, sababu ndugu wana fungu nao. Lakini hapa kama kwa swali la al-akh hapa, mali itawekwa sawa, hii mali ya mke. Kama yoyote anadai kwamba sio mali ya mke, kuna mali yake, ataleta uthibitisho. Sawa mashekhe? Kwa hiyo kinachogawiwa ni mali ya aliyefariki, na tulisema nguzo ya mirathi, awepo aliyefariki, awepo anayerithi ambaye yuko hai, na mali iwepo, mali ya marehemu. Kwa hiyo lazima itawekwa wazi, mali ya marehemu ipo wapi, hizi hapa. Kwanza itatolewa deni, kisha itatolewa kama maandalizi ya mazishi, kisha itatolewa wasia. Ya mwisho tunakaa tunagawana mali.
Hili somo ni pana, lakini naona kama kwamba tunataka kuchukulia tu kimzaha mzaha. Kwa hivyo hili somo linastahili kurudiwa mara kwa mara. Na ukiangalia sasa hivi idadi ya wetu sisi ambao kwamba tulioko hapa, Wale ambao kwamba wasiokuweko hapa ndio mara nyingi sana asilimia kubwa tunapenda kuleta usumbufu wakati inapofikia wakati wa migawanyo wa nini, wa mirathi ya marehemu.
Naam.
Sasa kwa hivyo mimi ombi langu ni kwamba ili somo liwe somo endelevu, sio likwamie hapa.
Naam.
Kwa sababu wewe ushatoa mfano tu kwamba juzi sijui wapi hapa hapa kulitokea tatizo, vurugu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa elimu ya nini? Ya migawanyo ya mirathi kama vile unavyofundisha hapa sasa hivi. Kwa hivyo mimi ombi langu kubwa kwa kweli hili somo hili liendelezwe.
Inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie hii ilmu iwe khalisan liwajhi, na iwe uwepo wetu sisi hapa kwa ajili ya kutafuta ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho wa ridha ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni pepo mashekhe. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu wa peponi. Swali la mwisho tunafunga.
Ikiwa kwamba ilikuwa kabla hawajafunga ndoa, hawajaoana, ilikuwa ni mtu na mpenzi wake tu labda.
Naam. Waliyadhu billah.
Yaani ina maana
Unakusudia ile ile mpenzi au zina au astaghfirullah azim wa atubu ilayh.
yaani ni jambo la zina.
Naam.
Mwisho wa siku wakapata mtoto.
Naam.
Alafu baada ya kupata mtoto, baadaye wakaja wakaamua kukamilisha ndoa, wakafunga ndoa, wakasema halali. Sasa wakajaliwa mali na Mwenyezi Mungu. Mzazi wa kiume akifa na washatengeneza kizazi tayari, huyo mtoto anaweza karithi ambaye alipatikana nje ya ndoa.
Swali kama hili kwanza, yule ambaye amepata tatizo hili ajistiri, wala asitangaze. Hii tambihi naiweka, wala asitangaze. Mtu mwingine anakuta pembeni, shekhe, na nikupe siri, mimi bwana mtoto wa haramu. Mwenyezi Mungu amekustiri, jistiri. Hata hawana ndoa, ombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awasamee na mjistiri. Sababu baadhi ya wanazuoni, lakini ni kauli ya haina nguvu sana, wanasema kwamba mtoto wa nje ya ndoa anaweza akabeba jina lako na anaweza kukurithi, lakini kwa sharti ya kadhi ndiyo afanye, tena akiona maslahi. Lakini kwa Tanzania hii kauli naomba isitambae wala watu wasifanyie kazi, kwa sababu katika balwa, shida, kila sehemu watu wa matatizo yao. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anataja kwenye majumua fatawa yake, anasema Khurasan kule watu walipatwa mtihani na uchawi, wengi ni wachawi. Kwa hiyo zile hukumu am za wachawi huwezi ukaishusha kule, kwa sababu utaondoa watu 100, 500, utakata vichwa vya watu 500, 600. Kufa waliingia kwenye tashayu, kwenye ushia, mpaka wengine wakawa wanamsujudia Ali ibn Abi Talib, na Ali ibn Abi Talib aliwaunguza wote na moto. Kwa hii masala kama watakuwa wamejificha wao hawajaeleza, itagawanywa kama ilivyo. Wakiamua kujistiri itagawanywa kama ilivyo, lakini ikawa wazi, ikajulikana, ikaenda mpaka kwa kadhi kwamba huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Huyu mtoto wa nje ya ndoa atamrithi mama yake, lakini hamrithi baba yake, kwa sababu ile ukaribu na baba yake, yeye baba yake ameikata kwa kuiendea kitu kwa haramu. Sawa jamani? Kwa hiyo amefariki mtu, ameacha mama ndo anamrithi, na hata jina lake anabeba jina la mama. Si hukumu hiyo tu ya mwanandoa. Mulaana kwenye Uislamu, mtu anashuku kwamba mke wake, kwa kifupi, kwa lugha nyepesi, anachepuka na hana uthibitisho. Zamani kabla aya ya mulaana haijashuka, ilikuwa unaleta mashahidi wanne au unachezea bakora, ilikuwa ni hivyo. Ilimtokea mmoja katika masahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya kwamba huyu ataapa mara tano, tena kiapo kizito kwamba yeye hajafanya, na huyu ataapa mara tano kwamba mke wake amefanya zina. Na huyu akishaapa na huyu akishaapa, akishamaliza, huyu mwanamke huyu anakuwa ni haramu kwake mpaka kiyama. Tena baadhi ya wanazuoni wanasema hata peponi hawatooana, kwa sababu washaingia kwenye nini? Mulaana. Na yule mtoto ambaye alipatikana, japokuwa ni ndoa ni halali, lakini wao wameshaingia katika nini? Mulaana. Huyu mtoto ataitwa kwa jina la mama yake, hataitwa kwa jina la baba yake, kwa sababu washamshuhudilia Mwenyezi Mungu kwamba hii ndoa ni batil na huyu mtoto si wa kwao na zao si la kwao. Huyu pia anaingia katika hukumu ya mtoto wa nje ya ndoa, atamrithi mama yake, hatomrithi baba yake. Naam.
Na je, mtoto ambaye amezungumziwa hapo kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa anaruhusiwa kuandikiwa nani wasia, yaani kupewa wasia katika zile mali?
Naam. Naam. Ikiwa mzee ameteleza akaanguka, na hakuna mkamilifu, sisi wote tunakosea, akijaribu kumwekea wasia, kwa sababu Mtume kama kwenye hadithi ya Sahihain kwenye Bukhari na Muslim, Hadithi ya Nu'man bin Bashir. Babake Nu'man bin Bashir alitaka kumpatia Nu'man fungu la mali asiwape wengine. Mke wake Nu'man bin Bashir ambaye ni mama yake Nu'man bin Bashir, sahabi huyu mkubwa, akamwambia sitoridhia mpaka ukashuhudie kwa Mtume ugawanyo wako. Mtume alipofika kwa Mtume akasema nampatia huyu, na wengine siwapatii. Mtume akamwambia sishuhudii dhulma. Akasema hautaki hawa wote kwenye wakufanyie wema kwa sawa kwa sawa. Si, kuna mtu ambaye hataki watoto wake wote wasimfanyie wema. Kila mtu anataka watoto wake wote wamfanyie wema. Hivyo hivyo na wewe uwafanyie wema kwenye ugawanyo. Hiyo upande wa kwanza. Lakini akiona kwamba huyu mtoto wake hatochukua mali, atabaki katika ufukara, na ishatangazwa kwamba yeye si mtoto wake wa nini, anaweza akamtolea fungu akampa. Hii inaitwa hiba. Lakini jambo la wasia kwa sharti na nini za wasia ambayo mimi nadhihirikia kwa sasa hivi, wallahu a'lam, kwamba inafaa, kwa sababu wasia ni mbili, la wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa anayerithi na huyu harithi. Sawa shekhe? Kwa hiyo wasia kwake ni tam, wallahu a'lam, na sina uhakika na hili jambo mpaka nikafuatilia. طيب، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.